Hapa ni eneo la Kinyamwezi 3 na wengi wanapaita Nemat kwa sababu ya hiyo hoteli hapo. Wakati huu wa mvua ilitokea changamoto, maji yalivuka juu ya barabara. Yalipovuka juu ya barabara yalisababisha mmomonyoko na baadhi ya makalvati yakatoka kwenye eneo lake. Hivyo tumefika hapa kwa ajili ya kurudisha barabara katika hali yake, na katika hatua za awali barabara maji yalikuwa yanapita barabarani yamejaa. Tulichokifanya, tulifunga barabara kama mnavyoona hizo warning tape, barabara ikiwa inapitika upande mmoja. Mpaka jana maji yalikuwa yamejaa, leo yamepungua. Ila kwa hatua za awali tulichokifanya, tumeleta mawe kama mnavyoyaona huku chini, tumeshaweka ya kutosha. Pia kuna makalvati seli 5 tumeshaziweka tayari na nyingine zinaendelea, kwa sababu tutaweka seli ya jumla ya seli 15. Baada ya hapo tutaweka zege la kumalizia kwa juu, pia tutajenga na hapa kwenye mtaro palipoharibika. Kwa sasa hivi maeneo yenye shida kwenye hii barabara ni hapo nyuma, kuna sehemu wanapaita kwa Rais, kuna mitaro inajengwa pale, pia barabarani palikuwa pameharibika, kuna watu wanatengeneza pale. Kwa hiyo tunaomba pia wananchi wanavyopita wapite kwa tahadhari. Pia kuna eneo hili hapa la Nemat ambalo pia ndo linaendelea na ujenzi. Kwa hiyo wananchi wanavyopita pia wapite kwa tahadhari, na kuna sehemu nyingine hapo mbele wanapaita kwa Zoo, hapo pana changamoto pia katika barabara, napo tutapatengeneza. Ila maeneo mengine ya awali yalishatengenezwa, ilikuwa ni eneo la Kitonga pamoja na eneo la Mzinga, yote yanapitika vizuri kwa sasa hivi.
Naishukuru serikali kwa maboresho ya barabara yetu, kwa sababu ya hali ya mvua hii kuanzia juzi hadi jana hali ilikuwa mbaya sana. Yaani kwa wastani kama hivi inavyoonekana barabara ilikuwa tayari imeshakuwa, yani imeshakukatisha tamaa. Lakini tunashukuru serikali jinsi inavyofanya jitihada mpaka sasa tunaona hii hali ni mzuri sana. Kwa kweli tunaipongeza serikali kwa jitihada zake, kwa sababu vinginevyo hapa ilikuwa tayari ishakuwa tumeshaferi kwa wakazi tunaokaa katika maeneo haya, kupita imekuwa ngumu. Lakini kwa sasa hivi tunashukuru sana kwa jitihada. Yaani leo tu imekuwa ni hali nzuri tu kwa wastani. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali.
Kweli mimi ninapenda kuitumia hii barabara kwa mwaka mmoja sasa, ila sema kwa mwaka huu mvua imenyesha sana na imetuathiri sana. Kama sisi tunakaa maeneo ya bondeni, tukitaka kwenda mashambani mpaka uje huku barabarani uzunguke, inakuwa inatuletea shida sana. Kwa hiyo tunaombeni mtutengenezee.
Tumepata changamoto kwa hizi mvua kwa muda kama wiki 2, tumekuwa tukipata changamoto kuvuka, tunavuka kwa shida, maji yanavuka katikati ya barabara. Sasa watembeaji wa miguu wanapata changamoto sana, hata sisi pia wenye magari tunapata changamoto sana kuvuka, tunakuwa tunahofia tunaweza tukaingia kwenye mtaro. Kwa hiyo tunakuwa tunavuka yani kwa shida sana, tunakaa foleni kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo tunaomba serikali mturekebishie hii daraja kwa haraka, kwa isije ikatuletea madhara katika sehemu yetu ya makazi na jamii pia iliyotuzunguka tunaotumia hii barabara.
Hii hapa ni sehemu ya Kinyerezi Kinyamwezi tatu, na sehemu nyingine ambayo tunafanya matengenezo haya ni Segerea, sehemu ambayo imekuwa imemomonyoa na mvua zinazoendelea. Na matengenezo tunafanya hapa ni kurekebisha sehemu ambazo zimeharibiwa na zimemomonyolewa sehemu ya barabara, na makalavati ambayo yamezolewa na mvua nayo tunajaribu kuyapanua na kurekebisha sehemu ya barabara ambayo imeharibiwa. Wakati tunapoendelea na matengenezo haya, sehemu nyingi tunatoa tahadhari kwa watumiaji barabara, kwa sababu sehemu nyingi barabara imekuwa finyu, wakati mwingine maji yanapita juu ya barabara. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba baada ya matengenezo maji yatapita vizuri na watumiaji.